Akaunti ya TikTok ya Bunge la Uingereza imefungwa baada ya wabunge kuibua wasiwasi kuhusu ukaribu wa China na kampuni hiyo ya mitandao ya kijamii. Matumizi ya programu maarufu ya TikTok inayomilikiwa na kampuni mama ya China imekuwa jaribio la kuwatumia vijana taarifa na kazi za bunge. Lakini uhusiano kati ya Uingereza na Beijing umezorota sana baada ya wabunge 7 na wenzao kuwekewa vikwazo na serikali ya China. Msemaji wa bunge la Uingereza alisema, kulingana na maoni ya wabunge, tunafunga akaunti ya majaribio ya bunge la Uingereza ya TikTok mapema kuliko tulivyopanga. Akaunti hii ilikuwa ya mpango wa majaribio wakati tulijaribu jukwaa hili kama njia ya kufikia hadhira ya vijana na maudhui muhimu kuhusu bunge. Akaunti imefungwa na maudhui yake yamefutwa. Wafuasi wa akaunti hiyo wanakutana na wasifu uliowekwa unaosomeka, akaunti hii sasa imefungwa. Tafadhali tembelea tovuti yetu. Kampuni mama ya TikTok ya ByteDance iko nchini China na wabunge wameibua wasiwasi kuhusu data za watumiaji kutumwa Beijing. Katika barua ya maspika wa bunge hilo ilionekana kwenye tovuti ya Politico, kundi la wabunge ambao wamewekewa vikwazo na serikali ya Beijing kwa matamshi yao kuhusu ukiukwaji wa haki za binadamu walilalamikia akaunti hiyo ya TikTok. Matarajio ya serikali ya Xi Jinping kupata taarifa za siri kwenye simu za watoto wetu inapaswa kuwa sababu ya wasiwasi mkubwa, barua hiyo ilisema. Makamu wa rais wa programu ya uhusiano wa serikali na sera ya umma huko Ulaya aliwaambia wabunge mnamo Julai, hatujawahi kuulizwa kutoa data ya mtumiaji wa TikTok kwa serikali ya China na hatungeweza kutoa endapo ingehitajika. TikTok haifanyi kazi nchini China na taarifa za program huhifadhiwa Marekani na Singapore. Kampuni hiyo imesema imejitolea kukutana na mbunge yeyote ambaye anataka kujua zaidi kuhusu jinsi taarifa za watumiaji zinavyohifadhiwa.